Moja tu na niombi Mheshimiwa Naibu Waziri, ndani ya wilaya ya Tarime awali kulikuwepo na wimbi la uvamizi wa mgodi, lakini serikali baada ya kubaini swala hili la kuleta huu mkakati tulionao kwa ajili ya kubaini vijana wachimbaji wadogo wadogo, hili wimbi limepoa. Sasa ombi langu binafsi ama ombi la wanachama kwa ujumla, tunaomba muende spidi angalau muweze kutusaidia tusiendelee kutukana majumbani kwamba ni kazi zimetukosa, ni swala la serikali, mambo ya siasa. Hebu muangalie namna ya kutusaidia angalau kidogo tuweze kupata manufaa katika swala hili ambalo mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kulitamka.
Unapomwahidi kijana kufanya jambo fulani, automatically ni kwamba akili yake inagota sehemu, yaani yeye anakutangulia mara mbili. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan ni sikivu na ina mpango mzuri kwa ajili ya vijana ambao ni sisi. Ombi langu, nguvu hii ya vijana na moto huu wa vijana, kama mnavyojaribu kuushusha, kuonyesha kwamba mko pamoja na vijana, hakika ni kwamba tunaamini nguvu hiyo mnayotarajia au mnayoiona kwa ajili yetu sisi vijana. Hivyo basi, chonde tunawaomba jambo hili isiwe la kuvuta muda mrefu. It means ni kwamba mnashusha moyo wa vijana kwa kusubiri subiri sana. Biblia inasema kungoja ngoja sana huumiza matumbo, lakini jawabu la kweli linatoka kwa Mungu. Tunaamini serikali yetu ndiyo mnajibu yote kwa ajili yetu, kwa ajili ya kazi tunatarajia kuendelea nayo. Tunaomba majibu ya haraka na namna gani ya kufanikisha moto huu. Kila kijana hapa anatamani angalau sasa hivi angelikuwa ameshafanya hata amefika hatua fulani kwa ajili ya kazi hii. Ni jambo moja tu la kutusaidia kwa wepesi na kwa haraka kwamba vijana hawa kwa moto huu walioitikia, waliokubali, wamejitoa kwa juhudi zao kuhakikisha kwamba wameisikiliza serikali. Tunaomba serikali sasa ione sababu ya kuthamini utii na uadilifu wa vijana hawa ili tuendelee kulijenga taifa letu kwa amani na kwa umoja.
La mradi.
Nayo?
Kwa hiyo wakaanzisha uandishi wa andiko la mradi, project document, kazi ambayo bado inaendelea.
Okay, asanteni sana, karibuni sana.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto kuu ya mradi huu kama ambavyo umekwisha ilieleza ni la kwenda ngazi kuu, ni ukosefu wa fedha za kuendesha mradi zikihusisha uratibu, utafiti wa maeneo yaliyotengwa, uanzishwaji wa shughuli za kichimbaji katika maeneo tengwa, uendelezwaji wa mgodi ambayo ikipewa msaada ingeweza kusaidia vijana kujishughulisha na shughuli za kimadini kwa haraka. Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto nyingine ambayo ilibainika ni baadhi ya leseni wakati wa zoezi la kuwaonyesha kubainika kuwa kwenye maeneo ya makazi ya watu kiasi kikubwa na uwezo wa kufanya fidia kwa mujibu wa sheria ya madini vijana hao wakawa hawana. Kikao cha kamati ya uratibu mradi kimepanga kukaa mapema mwezi Februari, wiki ya kwanza. Moja ya ajenda ambazo atakazojadili ni pamoja na changamoto hii na kuona namna bora ambayo itakwenda kuchukuliwa katika ama kuwapatia leseni zingine. Hatua za utekelezaji wa mradi zinazofuata kama ambavyo umeeleza, phase 2 ambayo itakwenda kufuatia ni pamoja na mambo yafuatayo: kumalizia uandishi wa andiko la mradi, kufanya vikao na wahisani waliovutiwa na mradi ikiwemo Benki Kuu na wadau wengine mbalimbali, lakini pia kufanya uchunguzi wa IP polarization, induced polarization umepangwa kufanyika katika hiyo phase 2. Mpango zaidi wa utafiti unapangwa ukihusisha mgodi wa Barrick, GST na Stamico. Hii ni katika phase 2, mambo ambayo yataendelea kujadiliwa. Kuendelea kuhamasisha.
Kikao kwa sababu kikao kilikuwa kifanyike tarehe 4 na 5, lakini kutokana na udhuru alishauri tarehe 9 na 10 ambaye ni Jumatatu na Jumanne ya wiki inayofuata ile. Ndio.
Fanyia kazi. Vijana wao wako tayari na sisi kama viongozi wao tuko tayari kwa ajili ya kuwashauri na kuwasaidia yale yote ambayo Utakuwa umeyaagiza na kuyasema tukayatekeleze. Tutaendelea kushirikiana na kamishna wa madini wa hapo mkoani RMO, tutashirikiana kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba hili jambo linakwenda kutendeka vyema, kiwepo mlezi wetu kwanza mkuu wa mkoa, lakini pili Barrick.
Naitwa
Kwa kushirikiana na hao na nguvu ya kutoka serikalini, naamini tutatatua jambo na tutawasaidia hawa vijana kubadilika kutokana na hali walionayo kuwa matajiri wa kesho.
Mkutano huu ni wenu, mimi nimekuja tu kuchokoza mada ambayo imenisababisha.
Ni mkakati wa jinsi ya kufikisha habari ili jambo linalofanyika kila mjumbe hapa ajue, kwa sababu kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea, lakini kuna watu wamedhani hamna kitu kinafanyika. Changamoto zilizojitokeza ndio hizi ambazo nimezichukua na nimewapa hiyo kamati wakazifanyie kazi. Awamu ya pili ambayo mimi naisubiria ndio hiyo ambayo andiko linasubiriwa, tuanze kuleta fedha, tuanze kuleta vifaa na tuanze kufanya hiyo kazi ya utafiti, watu waanze kuchimba. Hatutaki mwanze kuchimba kiholela tena. Mradi huu hautaki uchimbaji wa kiholela, ndio maana inaweza ikachukua muda katika kufanya maandalizi. Lakini mjue pia kwamba huu ni mradi wa mfano wa programu inayoitwa MBT. Kwa hiyo MBT ni program. Program maana yake ni mradi wenye kukava eneo kubwa, ina miradi ya muda mrefu na inakuwa na miradi mingi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo watu wengine wasije wakasema mbona waziri alishazindua alafu naibu waziri anafika hapa tena anasema kuna uzinduzi wa program ya MBT. Program bado haijazinduliwa ndugu zangu. Tulikuwa tunangojea ile andiko likamilike ili likizinduliwa msikie kila kitu kilichoko ndani yake. Lakini niwahakikishie mradi huu unakwenda kutekelezwa. Tulitamani uzinduzi usivuke mwezi wa pili.
Kupitia sehemu nyingine mgogoro wa ardhi taasisi yoyote.
Hatua hizi zinazoendelea huku ndio zitatupelekea kwenda kasi zaidi.
Kwa hiyo wao watuchagulie.